Serikali ya Kaunti ya Bungoma imelaumiwa pakubwa kwa kufeli katika majukumu yake ya kufadhili michezo mbalimbali, jukumu hilo likiwaachia watu binafsi. Haya ni kwa mujibu wa washikadau katika sekta ya michezo kaunti ya Bungoma wanaoisuta serikali hiyo kwa kutotilia maanani michezo mbalimbali eneo hilo, hali ambayo imechangia viwango vya michezo nchini kudorora. Mwanahabari wetu Wilson Muyanzi na mengi zaidi.
Huku likizo ya mwezi wa Disemba ikiendelea, washikadau mbalimbali wameandaa michezo ambayo inawaleta vijana pamoja, baadhi yao wakisema kwamba michezo hiyo inawawezesha kukuza talanta zao. Hata hivyo, washikadau hao wakiongozwa na Robinson Kisunia na Salim Waziri wanaisuta serikali ya kaunti ya Bungoma kwa kutotilia maanani michezo licha ya sekta hiyo kugatuliwa.
Serikali ya kaunti mimi sielewi vile inawaka na sports. Sijaelewa. Kuna wakati walitengeneza tournament tukafikiria ni vitu ya maana, wanaita crops wanapatia vijana kwa final. Sisi tunasema ya kwamba, na kuna mtu ambaye ni chief officer, ni mwalimu amesomea hivi vitu. Nafikiria kama ana akili tu ya walimu asaidie county government ya Bungoma County. Tuna pesa ya sports, lakini watu wanang'ang'ana tu huku na sports wenyewe wanatengeneza tournament. Hata ni afadhali wanang'ang'ana, lakini wanapatiako kitu kama 10,000, 5,000 kuliko kupatiana crocs. Hawa watoto wanahitaji hiyo pesa ya sports warani, isikuwe watu wanang'ang'ana kutoka na tuko na county government, tuko na pesa.
Yeah, if the governor Lusaka najua inabidi ajue kwamba this is a way that we bring together the community na pia vijana wetu, because unaona siku hizi shule zinafungwa mapema, so they sit at home for over 2 months. So it's a good initiative. So all the leaders from our MP here, Webuye East investor, and there's also Dan Wanyama from Webuye West. So tunasema kwamba they should embrace this because sports is a unifying factor. Everyone from every walk of life on tournaments to make sure that we bring the communities together.
Wamewataka wazazi pia kuwaruhusu wanao kushiriki michezo mbalimbali, wakisema ukuzaji wa talanta utawezesha vijana kujiimarisha kimaisha na pia kuwaepusha na masuala ambayo yanaweza kuharibu maisha yao, ikiwemo utumizi wa mihadarati, haswa msimu huu wa Krismasi ambapo kuna sherehe mingi.
Tunataka kufungua tournament ambayo inaitwa Under 16 Talent Search Back to School. Inamaanisha wale wasichana na vijana wenye hawachezingi ligi, iye Premier League, County League, Sub County League. Sasa ndio leo tumeweka hapa Matulo Ward na tuko na 16 teams.
Watoto kuwalete pamoja ni kuepusha na mambo mengi.
Hii tournament itafanya watoto waguze talenti yao, wajue talenti yao, na wakifanya kwa uzuri itawapeleka mbali.
Tumezungumza na vijana wa timu zinazoshiriki michezo mbalimbali inayoendelea katika eneo bunge la Webuye Magharibi na Webuye Mashariki, na Selina Walucho anasema kuwa soka inawafaa watoto hasa wale wa kike, ikiwemo kuwaepusha na mimba za mapema.
Especially haswa kwa wasichana. As you know, most of us here tunajua kwamba saizi wasichana wameweza kujiingiza na early pregnancies.
Naye Moses Machasio akisema talanta imemwezesha kuendelea na masomo ya shule ya upili.
Si most of times tunakaa grao na tusaidia hata kutembea tembea, hatuna tuwezi pata time ya kutembea. Tukitoka hapa hivi tutaenda boma. Hadi mi hii tournament imenisaidia vile nilicheza game yangu ya kwanza nikaitwa Msingu, hadi sasa hata silipi school fees juu ya futa tu.
Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka mjini Webuye, jina langu Wilson Mianzi.